Kikundi cha kina mama Tuvumiliane mkoa wa Kaskazini wamekabidhiwa vifaa mbalimbali ikiwemo vyerehani, baiskeli za watu wenye ulemavu na majora ya vitambaa vya kushona vyenye thamani ya shilingi milioni 10. Akikabidhi vifaa hivyo, mwakilishi wa viti maalum wasomi mkoa wa Kaskazini ambaye pia ni waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Riziki Pembe Juma amesema kuwa anaamini vifaa hivyo vitatumika vizuri ili kujikomboa na umaskini, lakini kikundi hicho pia waone hii ni ajira kwao.
Vya rahani 10, lakini vile vile kwa sababu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametuma sote katika hali tofauti. Kuna ambao wanaweza kwenda na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani yake. Kwa katika hili vile vile katika kuunga mkono juhudi hizi, basi tumekuja vile vile na vile viti vya walemavu, tunasema wenyewe wanaita wheelchair, zipo 10. Kwa hiyo tutazikabidhi zote. Kwa pamoja tutakabidhi pamoja na hivyo vya rahani. Lakini vile vile kwa sababu kwamba ili kazi zetu za ofisi ziende vizuri, basi lazima tuwe na vitendea kazi. Kwa vitendea kazi hivi tuna kompyuta 3 desktop. Kompyuta hizi yani zitakwenda kwenye wilaya zetu za UWT, wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kaskazini B, alafu na moja sababu tuna vijana na wao vile vile ndio nguvu kazi ya chama. Kwa sababu mara hii tuliwapa vijana wilaya, kwa mara hii iliyopo hiyo moja basi itakwenda kwa vijana wa mkoa. Kwa hiyo nayo tuomba mwenyekiti atakabidhi pia, kwa sababu wenyewe bahati mbaya hatukuambia, kwa hiyo baadaye tutakuja kuwapa kwa utaratibu ambao unafaa. Lakini katika vile vile katika kuona kwamba tunaposhona unajua tunapenda mazoezi ya mazoezi ya kushona, au sio? Kwa kuna na majora 4 ambayo nimekuja nayo ya kuanzia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba kwa maskini wangu huo, basi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba kidogo lakini mkipokee, na kukipokea kwa naomba kwamba tuvitumieni vizuri, tuvitunzeni vizuri. Isije kuwa ile historia ya makamu wa pili aliyepita mstaafu, maana kuna siku alisema kwamba alitoa rahani kwa jimbo lake la Kitope, wakati ule alafu baadaye akawa havijaonekana.
Aidha, amesema kutoa vifaa hivyo ni kuongezea nguvu kikundi hicho na kuwataka kutumia kwa lengo lililokusudiwa na sio kuvipeleka nyumbani kwao.
Kutoa vyarahani hivi ni kuunga mkono juhudi zetu za kikundi cha Kaskazini kwa upande wa kina mama kwenye mkoa wetu wa UWT, ili kuona kwamba kikundi hiki kinapata nguvu na kinapata nyenzo ya kuona kwamba kinafanya kazi yake vizuri. Kwa napenda kutoa wito sana kwa uongozi wa UWT mkoa, lakini na kwa wale ambao watakuwa wanatumia vifaa hivi ni kwamba wavitunze na vitumike kwa yale malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa sababu isije ikawa tena tumevileta vyarahani vya kikundi, lakini badala yake tukakuta vyarahani hivyo havionekani, kila mmoja akakichukua nyumbani kwake. Hilo itakuwa sio lengo. Lengo kuu hasa ni kuona kwamba kina mama vinatumika kwa wengi wengi, maana kila wakija wakijifunza wanajua, wanaondoka wanakuja na wengine, na vitaweza kutumika kwa uzuri zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi hicho na katibu wa UWT wilaya Kaskazini wametoa nasaha hizi kwa kikundi na ambao hawapo kwenye kikundi.
Kutoa ni moyo, sio utajiri. Lakini yeye kapata moyo kwa kuijua Kaskazini ina maana gani na yeye. Huyu mwakilishi wa wote Unguja na Pemba yake, lakini kaona mtu kwao, kaanza na kwao kwanza. Si kama huko kwengine si kwao, lakini kuna kwao na kwenu zaidi, si ndio? Kwa hivyo yeye kaona kwetu zaidi. Leo hii kaja hapa. Mheshimiwa, nikushukuru kwa moyo wako huo. Mungu atujalie, atupe pumzi mpaka ufike hatua ya kwamba umekabidhi kitu gani ndani ya mkoa wako.
Kiukweli vyarahani hivi tumevipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu katika wilaya yetu kama tunavyojua mkoa wetu wa Kaskazini ni mkoa ambao una vijana wengi ambao bado wapo nje hawana la kufanya, licha ya kuwa wengi wamefika form 2, form 4, wengine wamefika hata vyuo, lakini bado wapo nje. Kwa hiyo kupokea kwa vyarahani hivi sisi kama viongozi, yani tumefarijika sana, kwa sababu vyarahani hivi vitatusaidia katika kutoa mafunzo kwa vijana tofauti tofauti ambao wapo nje, na haijalishi wana elimu gani. Sisi tunachohisabia ni vijana wa kike kuwapa mafunzo ili yaweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Tunajua tukiwapa wao mafunzo yatawasaidia wao, lakini pia yatasaidia na jamii husika.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.